Kwingineko, msimamizi mmoja wa mtihani kutoka kaunti ya Migori amekamatwa baada ya kupatikana akisambaza baadhi ya maswali ya mtihani wa KCSE kabla ya wakati wa mtihani kuanza. Wakati huo huo, shule sita kutoka kaunti za Nyamira na Mandera zinafanyiwa uchunguzi kwa jaribio la kuiba mtihani.
Ikiwa wiki ya kwanza tangu watahiniwa wa kidato cha nne kuanza mtihani wao wa kitaifa, tayari kumekuwa na ripoti za baadhi ya walimu wanaojaribu kuiba mtihani huo. Hata hivyo, mipango hiyo ilitibuka na sasa mmoja wa wasimamizi wa mtihani kutoka kaunti ya Migori amekamatwa.
The invigilator is now in the custody of the Kenyan police officers and will be arraigned in court to face criminal charges. In the meantime, our gallant police are stepping up their investigations to trace the chain of people that are connected to this ring.
Kufikia sasa kuna baadhi ya shule zinazofanyiwa uchunguzi kwa kujaribu kuiba mtihani.
We are monitoring 3 schools very closely in Nyamira, and we are monitoring 3 schools very, very closely in Banisa, and that nobody should ever imagine that in this day you are going to do what you used to do 20 years ago.
We realize that a bit of problem arises from the deputy center managers, the deputy principals. We are encouraging the principals to take charge so that the deputy center managers who are in some of those schools which we have picked out do not play any monkey business with the exams.
Hata hivyo, serikali imewahakikishia wananchi kuwa hakuna yeyote atakayefaulu kuiba mtihani.
And professional examination officials managed to expose examination a little earlier than the scheduled time once the papers leave the safety of the containers. The questions are then shared to the targeted so-called university candidates just before the examination commences. As we promised, the long arm of our security system will always catch up with such unscrupulous people who think they can breach our watertight security measures.
Waziri wa elimu pia alizuru kaunti ya Machakos alikowafukuza vijana wa shirika la vijana nchini NYS kutoka vituo vya kuchukua karatasi za mtihani, akisema mtihani wa kitaifa utalindwa tu na maafisa wa polisi. Vijana hao walisema walikuwa wametumwa kutoa usaidizi kwa maafisa wa polisi walio na jukumu la kulinda mtihani wa KCSE. Sharon Baranga, TV47.